Yes, kumekucha tena, ni siku nyingine na tunajaribu pia kuangalia what's happening kwenye kiwanda cha burudani Tanzania. Umeona eh? Sasa issue kubwa ambayo ime take over sasa hivi ni zile picha ambazo zinaonekana kwenye platform nyingi kwenye social medias ambazo zinamuonyesha Vanessa yuko na kibendi, lakini za chini chini zinasema kwamba Vanessa tayari ameshajifungua. Yani zile picha ni kwamba anaziweka sasa hivi, lakini tayari ashapata mtoto, na tumeona pia watu wanaandika wanasema ni mtoto wa kiume na stars na vitu kama hivyo. Umeona bwana. Sasa moja kati ya watu ambao waliwahi kuzungumza na Vanessa alikuwa ni mwanadada ambaye anajulikana kama dada wa taifa kutoka Marekani, ambaye sasa hivi makazi yake sana sana yako nchini Marekani, anaitwa Mange Kimambi. Wengi wanamfahamu kama dada wa taifa, na sijui hicho cheo cha udada wa taifa alipewa na nani, lakini ndo hivyo, wengi wanamfahamu kama dada wa taifa. Yes, kipindi cha nyuma kwanza ambacho Vanessa alikuwa anaachana na Jumajux, Mange alikuwa ni mtu wa kwanza pia kumpa moyo, japokuwa watu walimsakama sana Vanessa, walimtolea sheets ambazo pengine hata yeye mwenyewe hakuzielewa na zilimweka kwenye wakati mgumu sana. Mtu pekee ambaye alijitokeza na kuja kumpa moyo Vanessamdee alikuwa ni Mange Kimambi. So aliandika ujumbe mrefu sana, akawa anamwambia atulie, inawezekana Mungu ana makusudi yake, inawezekana kuna mtu sahihi ambaye yuko njiani analetwa kwa ajili ya kustiki naye kwenye relationship. Umeona bwana. So vitu vilipita, Jux tukamuona amedondosha yule sijini mchina yule, harakati zikaendelea na Vanessa alisahau maumivu ambayo pengine aliachiwa na Jux, na baadaye tulikuja kuona Vanessa ameanza mahusiano na Rotimi. Umeona bwana. Sasa watu walianza kucomment pia kwamba Vanessa hawezi kudumu na Rotimi. Rotimi ni msanii ambaye kuna watu wa aina fulani ambao amewazoea, lakini hawezi kudumu kamwe na Vanessamdee. Wengi wakawa wanasema Vanessa ni mkorofi hivi, umeona, yani ana hali fulani hivi ambayo anaonekana kama yuko charming sana, kwa hiyo hawezi kukaa na mtu kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano. Lakini what's popping ni kwamba mitandaoni kumechafuka na zile picha ambazo zinamuonyesha Vanessa akiwa na ujauzito, yani maana yake ni ujauzito wa Rotimi, kwa sababu ni moja kati ya picha ambazo zinaonekana Rotimi yuko naye, lakini yuko na kibendi, umeona. Na moja kati ya picha ambayo aliposti Vanessamdee juu ilikuwa imeandikwa people exclusive photos, umeona bwana. Lakini hizi wanasema kwamba zimechelewa kupostiwa, maana yake Vanessa tayari ameshajifungua kwa sasa hivi, though hatujaona post yoyote ambayo inaonyesha Vanessa akiwa na mtoto na vitu vingine. Sasa Mange ameandika ujumbe fulani hivi ambao kiukweli unaweza ukawa na maana ndani yake, umeona bwana. Amemwandikia Vanessa, kwanza ameanza kuriposti picha ya Vanessamdee ambayo yuko na Rotimi, halafu ikiwa kwenye muonekano fulani ambao anaonyesha wazi kwamba ana ujauzito. Mange ameandika akasema, this is just so beautiful, congrats you two, so nice to see star wa kike wa Tanzania akiolewa na sio kuoa. Sasa Mange akaendelea akasema, ndo yale mambo ambayo nilisema the other time, Mungu anakuwa anakutoa sehemu ili akuweke pazuri, ila wanawake huwa tunakuaga wabishi, tuna fight kubaki na mtu ambaye Mungu anajaribu kukuepusha naye ili akupe life nzuri. Alafu akasema imagine kama Vanessa angemng'ang'ania yule mlamba midomo kipindi alivyoibuka na yule demu wa Kichina. Mnakumbuka wabongo mlianza kumcheka Vanessa, mkaanza kumpa pressure. Mimi nikamwandikia gazeti hapa la kumpa moyo, nikamwambia aachane na walamba midomo, yeye ni level ya juu sana, atapata wa saizi yake. Haikuchukua hata round. Sasa huyu ndo kapata mwanaume au mume. Sometimes ni bora uwe single tu kuliko kwenda kuoa. Sasa Jumajux ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wanapewa madongo sana kwa sababu amestiki kwenye mapenzi na Vanessa, lakini hatukuwahi kuona hata Vanessa akiwa na kichefuchefu cha kuashiria kwamba ana ujauzito. Umeona? Sasa hatuwezi jua tatizo nini, lakini tumeona pia watu wengi sana wameposti picha za Jux wakiwa kama wanamhadaa hivi kulingana na hiki ambacho kimetokea. Lakini Rotimi pia ameonyesha ulijari, ameonyesha wanaume kwamba alikuwa anafanya kazi bwana, sio kulambalamba midomo kama wanavyosema kwamba Jux alikuwa analamba midomo. So njoo kwenye comment hapa chini, alafu njoo tuambie kuhusiana na issue ambazo zinaonekana sasa hivi kutrend sana kwenye social media, ikiwemo ujauzito wa mwanadada V Money ama Vanessamdee. Umeona? Na ungewish pengine kama hajajifungua, pengine una wish ajifungue mtoto wa jinsia gani, wa kiume, wa kike, mapacha? Yes, njoo kwenye comment alafu tuna Neno, lakini pia tumpe neno Jux ambaye amewahi kuwa na Vanessa kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano, lakini hatukuwahi kuona dalili zozote za ujauzito. Njoo kwenye comment alafu mimi nitapita na comment zako. Hii ni Mwanza Digital.